KUTANA na Mwalimu Hamisi Kilinga, mwalimu ambaye ana ndoto kubwa ya kuweza kulikuza soka la Tanzania, hususan kwa kutumia kituo chake cha African Sports Youth Park kilichopo Masumbwe, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, mkoani Geita.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hamisi Kilinga, natokea Masumbwe, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, mkoa wa Geita. Kwa wadhifa, mbali na kuwa mwalimu, ni mmiliki na mwanzilishi wa kituo cha michezo kinaitwa African Sports Youth Park kilichopo hapo hapo katika mji wa Masumbwe, ambako kina zaidi ya miaka mitatu minne hivi mpaka sasa. Lakini pia ni katibu mkuu wa taasisi inaitwa East and Central Africa Youth Football Academies Association, ambao taasisi hii makao yake makuu ni Arusha, lakini kwa sasa rasmi yataanza kuwa katika mkoa wa Geita, sehemu ya Masumbwe, kuanza kuhudumia Tanzania na nchi nyingine za Afrika Mashariki na Kati.
Katika kutimiza ndoto yake mwalimu huyu, tarehe 27 kituo hicho kitaanza kutoa majaribio ya kusaka vipaji, lengo likiwa ni kubaini watoto wenye vipaji, lakini pia kuwapa misingi ili kuendana na ushindani wa soka wa mpira wa miguu, lakini pia kuzijua haki zake katika mpira wa miguu.
Sanjari na yoyote, nataka Watanzania na watu wengine wafahamu kwamba kuanzia tarehe 27 kituo cha African Sports Youth Park kitaanza kufanya majaribio ya vijana kutoka maeneo hayo yote, majaribio ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 27. Baada ya hapo tutakuwa tunapokea watoto ambao majaribio yatakuwa yanafanyika kwa siku 14, ambao mtoto atakayekuja atakaa siku 14, atafanyiwa majaribio. Wataalamu wetu wakimuona anafaa, basi atasajiliwa kwenye kituo. Malengo ya kituo ni kwamba kuwalea watoto ambao wenye vipaji, kuwapa misingi ya kuwa washindani katika soko jinsi ilivyo dunia, jinsi inavyokwenda soko, jinsi inavyokuwa, basi kituo kinatoa mafunzo kama hayo. Kituo pia mbali na kufundisha proper training kwa watoto, lakini pia kinafanya program za mentorship kwa vijana. Maana vijana wengi wa Kitanzania, unajua sokoni wanakuwa wachache sana wanaofanya vizuri. Kwa nini wengi wanafeli? Ni kwamba wanatokea kule mtaani, wanapewa, wengine wanafundishwa sio kwenye misingi ya kulelewa vizuri katika mpira wa miguu, lakini pia kisaikolojia wanakuwa sio wapambanaji. Kwa mfano utakuja ukuta tuchukulie tu mfano nchi yetu sasa hivi kwenye masikio na machoni kwa watu ndani na nje ya nchi yetu tunaonekana tumepiga hatua kubwa sana. Lakini hiyo hatua kubwa sana imeletwa na vilabu vichache, lakini mbali na vilabu vichache imeletwa na wachezaji wa kigeni. Wachezaji wa kigeni ndio wamekuja kuhamasisha mpira wetu mpaka sasa hivi ligi yetu inakuwa bora, vilabu vyetu vinakuwa bora, lakini ukiangalia wachezaji wengi ni wachezaji wa kigeni. Kwa nini sio sisi kwa wingi? Kwa sababu watoto wanalelewa katika mazingira ambayo hawapati zile programu halisia. Watoto watafundishwa tu skills, ufundi na mbinu, lakini bado kuandaliwa sasa katika misingi ya kuja kupambana na ajira ya mpira wa miguu, watu wanakuwa wanafeli. Kwa hiyo sisi kituo chetu tunawafundisha watoto katika misingi ambayo mbali na kumfundisha ufundi na mbinu, lakini pia tunawafundisha namna gani ya kuwa na tahadhari, namna gani ya kupambana na changamoto za mpira wa miguu. Mfano sasa hivi ukija kuangalia mchezaji wa Kitanzania ambaye hana exposure, hajiamini, hata haki zake kuzidai inakuwa mtihani. Wapo wachezaji ambao utakuja ukuta anasajiliwa na timu, lakini timu ile inaweza ikamletea ujanja ujanja, bado asiwe hata na yeye mwenyewe kujisimamia yeye mwenyewe kupambania haki yake.
Leo hii mchezaji gani wa Tanzania anaweza akasimama kwelikweli kuigomea timu kubwa katika timu kubwa tunazozifahamu? Lakini wengi ukiangalia ni wachezaji wa kigeni. Wachezaji wa kigeni kwa sababu gani? Wana zile qualities ambazo wameanzishwa nazo wakiwa wadogo.
Wito ukatolewa kwa wadau wa michezo na serikali kwa ujumla katika mkoa wa Geita pamoja na Tanzania kwa ujumla ili kuwekeza katika kituo hicho na kuweza kutimiza ndoto za watoto wenye vipaji mbalimbali katika kituo hicho. Ikumbukwe mwalimu huyu anatumia gharama zake kwa kuendesha kituo hicho ili kutimiza adhima yake na ndoto yake ya kukuza soka la Tanzania, hususan kwa watoto wenye vipaji ambao vipaji vyao havijaweza kugundulika, lakini kwa kutumia gharama zake ameamua kuwekeza ili kuweza kuibua vipaji hivyo.
Nitoe wito kwamba maisha yetu ya Kitanzania ni maisha ambayo tunayachukulia ni maisha ya kawaida. Na ukiangalia hususan katika swala la kuwekeza katika masuala ya michezo ni swala ambalo linahitaji gharama kubwa. Kwa hiyo sisi kituo chetu cha African Sports Youth Park pamoja na hii taasisi ya IKAIFA inatoa wito kwa wadau wowote wale ambao wana uwezo na wenye mapenzi mazuri na taifa hili kuja kutoa mawazo au kushirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba michezo hii tunaunganisha nguvu kwa pamoja kama Watanzania kuweza kusapoti hawa watoto. Mtoto mwenye kipaji hasapotiwi na baba yake peke yake, anatakiwa asapotiwe na jamii. Jamii yote ikimuona huyu mtoto ana kipaji, basi inapaswa kumsapoti, kwa sababu sasa hivi dunia inaelekea kwenye changamoto ya ajira. Kwa hiyo tunatumia michezo kuweza kuhamasisha vijana wengi waweze kuingia huko ili waweze kupata ajira, waweze kujikwamua katika maisha yao. Lakini lingine pia wito kwa serikali. Serikali ina mipango mingi namna gani ya kusapoti michezo, lakini kuna wakati mwingine inapaswa kuona umuhimu kwamba kule mbali na shule hizo ambazo za michezo ambazo zipo, aidha nyingine bado zinajikongoja, lakini kuna hivi vituo vya mtaani. Tunao walimu, wapo watu wenye mapenzi ambao wanaendesha vituo, wengine wanaendesha kwa kutumia gharama zao. Kwa mfano nikichukulia mimi ni mwalimu ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi, natumia mshahara wangu naenda kununua mipira miwili, mitatu, minne, naleta vijana wanacheza na wafundisha, kwa sababu pia nimesomea michezo katika chuo cha maendeleo ya michezo Maria, chuo ambacho kinatoa wataalamu wengi sana wazuri katika nchi hii. Kwa hiyo ni maisha ambayo walimu kule wanapata wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba malengo ya watoto yanafikiwa. Kwa hiyo hata serikali iweze kuona namna gani inaweza kuingiza mkono kwenye vile vituo ambavyo viko pembezoni kule au viko mtaani, lakini vina wataalamu ambao wamesomea. Tanzania tu kuna makocha wengi, lakini timu ni chache, lakini namna ya uendeshaji wa michezo kwa vijana imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo serikali na wadau mbalimbali, binafsi kwenye kituo changu mimi nawakaribisha, lakini pia nakaribisha mawazo namna gani ya kuweza kuboresha, nakaribisha watu ambao wanaweza kuja kufanya kazi na sisi, nawakaribisha mdau yeyote yule ambaye hata katika kusapoti kwenye haya mashindano yetu ambayo atakao kuja kufanyika ya IKAIFA, pia vile vile tunahitaji wadau waweze kufika.
Unaweza kumpataje mwalimu huyu ama unaweza kukifikiaje kituo hicho? Mwalimu Hamisi Kilinga anaeleza namna ambavyo unaweza kumpata
Katika kituo chetu, namna gani ambao unaweza ukatupata? Unaweza ukatupata kwa namba ya simu ambayo ni 0626 48 23 40, 0626 48 23 40. Tupo Masumbwe, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe. Kwa wale ambao wanaotoka kwenye mikoa mingine, kuna wilaya maarufu sana inaitwa Kahama. Ni kilomita 35 kutoka Kahama kufika Masumbwe, na ni njia hii ya highway ambayo inahudumu nchi za Rwanda, Burundi, Kongo pamoja na Uganda. Kwa hiyo kutoka Kahama unapofuata ndo hapo panapoitwa Masumbwe. Kwa hiyo wadau, wazazi wenye watoto wao, basi tunaweza tukasiliana kwa hiyo namba, nikawapa utaratibu watoto waje kufanya majaribio kwa hizo siku 14, watakapoweza basi wanaweza kusajiliwa kwenye kituo.
kupitia kituo cha African Sports Youth Park.
Kimeweza kuibua vipaji vya wachezaji mbalimbali kama ambavyo unaweza ukatazama. Mchezaji huyu ameibuliwa na kituo hicho na sasa anakipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia na wachezaji wengine ambao wanatumika katika vilabu mbalimbali vikiwemo vilabu vya Singida Fountain Gate na vilabu vinginevyo. Hakika mwalimu huyu anahitaji sapoti ya kutosha ili kuweza kulikuza soka la Tanzania. Ewe Mtanzania, ewe mdau wa soka nchini, hakika utakuwa umeona namna ambavyo Mwalimu Hamisi Kilinga anaweza kujitoa ili kutimiza ndoto yake ya kuweza kuibua vipaji mbalimbali kwa watoto wenye vipaji ambao bado hawajafichuliwa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.